Zitto Zuberi Kabwe ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni mwanachama wa ACT, ambapo wewe ni mwenyekiti. Mbunge Livingstone Lusinde bungeni amemtaka Zitto kuomba radhi wa Tanzania, lakini pia amemtaka kumuomba radhi mke wa marehemu John Pombe Magufuli kutokana kwa shutuma alizozisema yeye kwamba Zitto alitangaza hadharani kwamba watake wale waliokuwa wakimpenda Magufuli kwamba akazikwe nao. Hilo limewasumbua kwa kiasi gani? Na ninyi ama wewe ukiwa kama mwenyekiti, mtazamo wako kwenye hili ni lipi, hasa hasa kaguswa mtu ambaye yuko ndani ya chama chako?
Mimi ninachoamini mambo haya, kuna utamaduni fulani hapa, ni kwamba sema nikushambulie. Umefahamu? Sasa watu huona kama vile ndo kufanya vile ndo wanafanya siasa. Mimi naweza nikawajeuri sana nikamjibu kila mtu ninalotaka, lakini nimetafuta njia ya suluhu na kuwekwepa mambo hayo kusudi kuleta watu karibu na pamoja. Ni vizuri Lusinde angeanza kuona kwamba yale aliyoyasema Zitto yalikuwa ni sahihi au si sahihi, badala ya yeye Lusinde kumjibu Zitto katika alouliza, yeye ametaka sasa Zitto amuombe radhi Mama Magufuli. Mimi sioni kuna husika chochote hapa na Mama Magufuli, isipokuwa tu Lusinde alikuwa na tabia na mpaka sasa anayo. Maisha yuko bungeni kungojea mpinzani kasema nini, yeye achupie. Lakini alichokisema Zitto kilitaka kujibiwa, na wanaostahiki kujibu ni chama cha CCM. Wao kama CCM walishindwa yale ambayo ameyauliza Zitto kumwambia marehemu, na wao ndio walikuwa wanastahiki wamwambie marehemu kwamba sisi kama chama. Tena wangemwita huko huko chamani kwake, akasema mheshimiwa, haya tunaona yanatuharibia siasa. Sasa Lusinde yale anaona kama labda ni halali walofanywa wale alioyasema Zitto, hayakuwa halali. Na Lusinde ni tabia ya kuwaparamia viongozi huyu. Nyie mnasahau tu, Lusinde amemtukana Kinana hapa mpaka kukaribia nguoni. Juzi namsikia anamsifu. Huu ndio unafiki, huyu ndio Lusinde. Anachotaka yeye aonekane hodari wa kutukana wapinzani. Mwisho akamtukana na Kinana. Sasa Kinana karudi kama makamu mwenyekiti, anataka kujifanya kama kwamba yeye ni mtoto mzuri, wakati umemjibu. Katika hali hiyo, na tunavyomjua Lusinde, kama Lusinde hasa anampenda Magufuli, ende akamuombe radhi Mheshimiwa Kinana, maana kamkosea na kamdhalilisha sana wakati uliokuwa alimfanyia hayo alomfanyia. Aende akamuombe mheshimiwa makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa chama sasa, akamuombe radhi. Asimwambie Zitto tu akamuombe radhi mama Magufuli, yeye akamuombe radhi makamu mwenyekiti wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.